Na onyo kali imetolewa kwa madaktari wa mifugo katika kaunti ya Pokot Magharibi na ambao wamekuwa wakiendeleza zoezi la kuwatibu mifugo au kuuza dawa za mifugo bila kibali. Kwa mujibu wa mkurugenzi anayesimamia zoezi la ukaguzi wa soko la mifugo katika bodi ya madaktari wa mifugo Veterinary Board, Daktari Benson Kibore, ni kuwa serikali imeanza zoezi la ukaguzi na watakaopatikana wakihudumu na hawajawakidhi vigezo hitajika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Daktari Kibore amewataka wakulima na wafugaji kuhakikisha kwamba wanaotibu mifugo wao wamehitimu na wana vyeti hitajika.
Wakulima ama wafugaji wahakikishe kwamba wale watu ambao wanaita kufanya tiba wako na cheti. Kuna ile inaitwa card ambayo tunapeana kwa wale wote ambao tunajua bado wanafanyafanya ile ukora ya kwenda kununua dawa hapa na pale. Nataka tu nitangaze nikiwa hapa Kapenguria kwamba siku zao zimehesabika, kwa sababu tutafuatilia wametoa wapi dawa. Ile agrovet ambayo watauzia dawa mtu mwenye hana cheti, tutaitoa hiyo license yake na tutaifunga. Kwa wale wote ambao wanafanya tiba na hawana hizo cheti, tutawashika na tutawapeleka kotini. Hii ni amri ya rais na kupitia kwa sheria ya Veterinary Surgeons na Veterinary Professionals Act 2011.
Aidha, Kibore amesema kwamba tayari watu 7 wametiwa mbaroni katika msako wa hivi majuzi, huku maduka kadhaa ya madawa yakifungwa.
Tuliweza kushika watu 7 katika region hii na ambao wamefikishwa mahakamani na wamekuwa charged. Kuna ambao walipewa bail, cash bail, ambao watafika pia kotini, na hizo agrovet zote tumefunga. Kuna zile tuliconfiscate madawa zote katika hizo agrovets, na kuna wale sasa wameweza kupata kucomply, wameandikia madaktari na ndio tunaofanya sasa kuwapea cheti ya kuweza kuoperate. Nataka pia niwahimize wale ambao tumefanyia inspection. Kama unajua jirani yako hajafanyiwa inspection ama anauza dawa kiholela, tunaomba utupe hiyo habari ili tuweze kuhakikisha kwamba tumesafisha hiyo maneno, ili kila mtu aweze kutii sheria na tuweze kuhakikisha kwamba Kenya yetu tumeweza kuuza nyama zetu, maziwa yetu kule nchi ya ng'ambo.
Kibore amewarai wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi kuhakikisha kwamba bidhaa za mifugo wao ziko katika hali nzuri ili kufikia vigezo vya soko la kimataifa.
Rais wetu amehimiza kwamba tunataka kutafuta soko ya kimataifa ya kuuza nyama, maziwa, mboga, mayai na all the products za wanyama. Katika kule soko ya kimataifa wanahitaji kwamba hizi nyama, maziwa, mayai isikuwe na vitu inaitwa residues ya madawa. So kwa hivyo serikali imetupa ile inaitwa executive order ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanaguza na kufanya tiba kwa wanyama wako na cheti. Si kwamba tutashika tu wale ambao wanafanya hii kazi bila kibali. Hata ule mkulima ambaye unaita mtu ambaye hana cheti, pia na wewe uko na makosa.